Watu wasiopungua 43 wamethibitishwa kufariki dunia kufuatia mafuriko ya kushtukiza yaliyoikumba Texas ya Kati nchini Marekani, huku wasichana 27 wakiwa bado hawajulikani walipo baada ya kambi yao ya majira ya joto kufagiliwa kabisa na maji yenye nguvu kabla ya alfajiri ya Ijumaa Julai 4 mwaka 2025. Miongoni mwa waliopoteza maisha, watoto 15 wamethibitishwa kuwa ni miongoni mwa wahanga, huku vifo vingine 8 vikiripotiwa katika kaunti za jirani. Juhudi za uokoaji zinaendelea kwa matumaini madogo ya kuwapata manusura, hasa katika kambi ya Camp Mystic, kambi ya Kikristo ya wasichana iliyoko kando ya mto Guadalupe. Kwa mujibu wa mamlaka za hali ya hewa na dharura, maji ya mto yalipanda kwa ghafla kwa urefu wa futi 26, takribani mita 8, ndani ya dakika 45 pekee kabla ya mapambazuko, yakifagia nyumba, magari na hata majengo ya kambi. Kambi hiyo ndio eneo ambalo miili mingi imepatikana, lakini bado kuna sintofahamu kuhusu idadi halisi ya waliopotea mbali na wasichana hao 27. Maeneo ya Kerr County yameachwa yakiwa yameharibiwa vibaya, magari yaliyopinduka, miti iliyong'olewa, nyumba zilizojaa matope na mabaki yakiwa yamesambazwa kila kona. Waokoaji wamekuwa wakipambana na mazingira hatarishi wakitumia mbwa maalum, helikopta na vifaa vya sona kufuatilia miili au dalili za maisha. Mvua bado inaendelea kunyesha katika maeneo ya karibu na San Antonio na mamlaka zimeweka tahadhari za mafuriko ya ghafla kwa baadhi ya maeneo kutokana na hali ya anga kuonyesha dalili za mvua zaidi. Maafisa wa serikali wameomba usaidizi kutoka jamii kuhusu taarifa zozote za watu waliopotea, huku wakiwataka wakazi waliopo karibu na mito na mabonde kuhamia maeneo yenye usalama. Gavana wa Texas anatarajiwa kutoa tamko rasmi huku juhudi za serikali zikiendelea na zikiongezeka kusaidia familia zilizoathiriwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.